Tarehe 1 mwezi wa 10 ni siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi saa 4 asubuhi Dar es Salaam, katika ukumbi wa Ubungo Plaza. Mimi hapa Ernest Boniface Makulilo EBM nitakuwepo Ubungo Plaza kwa kuweka semina moja muhimu sana. Semina hii ni kuwapa watu kujua Green Card Lottery ni kitu gani. Ni fursa ambayo watu wengi wanaichezea. Watanzania wengi hawaijui. Watanzania wengi wanaibeza. Watanzania wengi hawaombi. Tunataka kuona watu wengi wanaomba, watu wengi wanatumia fursa hii. Nchi za jirani kama Kenya wana apply watu 300,000, 400,000, 500,000. Wanashinda watu 3,000, 4,000, 2,500, 4,000, elfu ngapi huko mbele. Sisi wa Tanzania tukishinda watu wengi sana ni 150, 160. Mwaka jana tumeshinda watu 109, mwaka huu tumepata 150. Na hiyo ni kwa sababu tunazidi kutoa semina kuhamasisha watu wazidi kuomba. The more watu wanavyozidi kuomba ndivyo tunavyozidi kupata chances za kushinda. Kwa hiyo sasa siku ya Jumamosi Oktoba 1 saa 4 asubuhi katika ukumbi wa Ubungo Plaza saa 4 asubuhi mpaka saa 8 mchana nitakuwepo pale. Lengo kubwa ni kutoa information jinsi gani ya kujua Green Card Lottery ni nini na Green Card ni nini, unaombaje, unapataje, ukiipata inakuwaje, maisha yako ya Marekani yatakuwaje kama ukiipata. Sasa tumeweka kiingilio kidogo. Lengo la kiingilio ni kwa sababu gharama ya ukumbi ni mkubwa mno. Ukumbi ni mkubwa na gharama ni kubwa. Kwa gharama ya ukumbi ni zaidi ya milioni 4 kwa event ya masaa 4 5 tu. Kwa maana hiyo tumeweka kiingilio cha shilingi 5,000 ili hela itakayopatikanika siku hiyo ndio tukalipie ukumbi. Ila mimi kama mimi ningependa kufanya event for free kama nilivyofanya mwezi Julai, kwa sababu ukumbi gharama ilikuwa ni ndogo, tukaweka tu free watu waingie. Ila tumeweka shilingi 5,000 ili tu mtu aweze kuchangia gharama ya ukumbi. Njoo siku hiyo ujue Green Card ni nini. Kitu kingine ambacho nataka kuambieni, tayari tumeshapata ushirikiano wa Wizara ya Mambo ya Nje. Kutakuwa na wawakilishi wa serikali kuja kuhamasisha watu kuweza kufanya maombi ya Green Card Lottery. Kwa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje kuna wadau wawili vyeo vikubwa watakuja siku hiyo serikalini kuja kuhamasisha watu, ombeni fursa, msihofie kwenda ughaibuni. Nenda ughaibuni, lakini usisahau ulipotoka. Usisahau kuwekeza Tanzania, usisahau ndugu zako, usisahau jamaa zako, usisahau kusaidia in one way or another. Kwa wanataka watu wengi wazidi kuomba. Kwa hicho ni kitu ambacho nataka kuhakikisha kwamba tunakifanya. Kwa hiyo hakikisha kwamba siku ya Jumamosi kuna information session tarehe 1 Oktoba saa 4 asubuhi Ubungo Plaza. Tutazungumzia mambo yote ya Green Card Lottery application na mambo maisha yote ya Marekani. Lakini sasa what if usiposhinda Green Card? Kwa sababu ni bahati nasibu. Kuna mambo mengineyo makubwa tutakayozungumzia siku ile pale. Tutazungumzia masuala ya haraka haraka, mtu vile vile anawezaje akaenda nje kwa njia ya kusoma, anawezaje akaenda nje kwa njia ya kwenda kutembea, kwenda nje kwa njia ya kwenda kwenye mikutano, kwenda nje kupitia summer school, kwenda nje kufanya masuala ya summer programs za kazi. Kwa kuna fursa nyingi sana zilizoko kwenda ughaibuni, na sio tu Marekani, Canada, Australia, New Zealand, Ulaya kwa ujumla wake. Tutazungumzia hizo fursa zote kwa mtu aweze kuzifahamu nje ya Green Card Lottery. Kwa njoo siku hiyo, hakikisha unakuja na rafiki yako kuanzia saa 4 asubuhi. Njoo mapema sana, mimi nitafika pale saa 1:30. The first come first served basis. Kwa sio kwamba tutakusubiria wewe. Njoo pale, ingia kwenye ukumbi tuweze kukupa semina hiyo hapo, ujue fursa hizo zinaendaje katika mazingira namna ile pale. Sasa vile vile kwa watu ambao sasa watataka kufanyiwa application, watu ambao wanaona kwamba Green Card Lottery wenyewe hawawezi kuomba on their own, maana yake sasa tukishaongea kila kitu, kama utataka sisi tukufanyia application, kutakuwa kuna timu ambayo itakupiga picha, professional camera ya namna hii hapa, itapigwa picha. Ile picha itakuwa edited kufuata masharti yote. Kumbuka mamilioni ya watu wanakuwa eliminated kwa sababu hawana masharti ya picha ambayo ni sahihi. Kwa mfano tukivaa miwani tu umeshaondolewa. Background ikiwa ya blue umeshaondolewa. Ukigeuka tu pembeni umeshaondolewa. Kukiwa kuna kivuli umeshaondolewa. Ukichukua picha kama mimi nimekaa hivi, mfano sikio lionekani vizuri, umeshaondolewa. Kwa kuna vitu vingi sana tunakosea. Sisi tutakupiga picha ambayo ni sahihi na kuapply kufuata masharti yote kwa gharama ndogo. Kwa mtu ambaye atakuwa hana ndoa na hana mtoto ni shilingi 20,000. Kwa mtu ambaye ana mtoto au yuko katika ndoa ni shilingi 30,000, ambao tutampiga picha wewe na mtoto wako na mke wako au na mume wako kuwafanyia application kwa shilingi 30,000.
Kwa main applicant kama ni mme na main applicant kama ni mwanamke, naye atalipa 30,000 afanyiwe application. Mwaka huu passport requirement imeondolewa, hawahitaji hati ya kusafiria kama kigezo. Kwa hiyo huna sababu ya kwa nini usiombe green card lottery mwaka huu. Ni mwaka wako, ni mwaka wa kuomba. Watanzania tunataka kuona watu 50,000, 100,000, 200,000, 300,000 mnaomba, na sio 5,000, sio 2,000, 6,000, 7,000. I'm tired of that. I want to see Watanzania wengi wanaomba, Watanzania wengi wanapata, Watanzania wengi wanatumia hizi fursa ughaibuni, wanakuja huku, wanapata hela, wanaenda kuinvest katika nchi ya Tanzania, tuweze kuona maendeleo yanazidi kuwepo katika mazingira hayo hapo. Asanteni sana, ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo na kusubiria kukuona tarehe 1 Oktoba saa 4 asubuhi katika ukumbi wa Ubungo Plaza.